PAP ndio Pan African Postal Union. Hiyo ndio kirefu. Lakini je, makusudi yake ni nini? Makusudi ya PAP ambayo ndio leo tunasherehekea ni kujua kwamba bara la Afrika kama bara tunatakiwa pia tusiachwe nyuma. Tunatakiwa tuwe na umoja. Na umoja huu ulikuwa una involve katika mambo kama tatu au manne ambayo naweza nikayataja sasa hivi. Mojawapo ni kuwa na tarifu. Tuna visit tarifu zetu. Tunaposema tarifu ni ile bei ya nini? Ya huduma za posta. Kwa hiyo tarifu yetu ya Afrika iwe ni ile ambayo inafanya nini? Hata kama haifanani lakini iwiane. Lilikuwa ni mojawapo. Lakini jambo lingine la muhimu sana la kuanzisha huu umoja unaoitwa PAP, yani Pan African Postal Union, ni pamoja na kuwa na exchange ya wataalamu. Tunao wataalamu wetu waliobobea katika mashughuli ya posta, kwamba mtaalamu mmoja nchi nyingine ikiwa ina upungufu inaweza ikafanya nini? Ikamtumia, ikamtoa mtaalamu kutoka Tanzania kwenda Botswana. Bahati nzuri sana tumekuwa na wataalamu wa namna hiyo. Tulikuwa na Mr. Chengula, ametumika sana katika nchi za wapi? Za Afrika Kusini huku. Kwa hiyo ndio maana ya siku kama ya leo kwamba hata wataalamu tufanye nini? Tuwagawane, au kwamba nchi iliyobobea isaidie wengine. Lakini si hilo tu, kuna vyuo vya posta ambapo watu kutoka popote Afrika wanaweza wakaja katika chuo. Mimi mwenyewe ni shahidi, wakati chuo chetu kinafanya kazi vizuri, tulikuwa tunakutanika watu karibu Afrika nzima. Tunaingia kwenye nini? Kwenye kozi. Mimi nimesoma na watu kutoka Ghana, nimesoma na watu kutoka Senegal, nimesoma na watu kutoka Liberia, kutoka Misri, kutoka Ethiopia, wote tukiwa hivyo kwa sababu ya kuunganishwa na nini? Na hii kitu inaitwa Pan African Postal Union. Kwa hiyo kuna mambo mengi kabisa, ndio kusudi la leo. Hapo ni kwa ajili ya kusema tu machache, lakini yapo mengi sana ambayo kimsingi ndio kusudi ya nini? Ya hii siku ya Pan African Postal Union ambayo leo tunaisherekea, na bado tuna cherish kuwa na chombo kizuri cha namna hii ambayo kinatuweka pamoja. Leo kuna mambo ya teknolojia. Nchi nyingine za Afrika unakuta kwamba zimeadvance katika nini? Technology. Nchi kama South Africa, nchi kama labda Misri, Algeria na nini. Kwa hiyo kutoka kwa hao pia tunajifunza, wale ambao wako nyuma wafanye nini? Nao waendane na wenzao, wasiachwe nyuma sana. Pan African Postal Union inatusaidia kutuweka pamoja namna hii. Kwa hiyo ndio maana leo tunasherekea. Kwa hiyo tunaposherekea leo ndio maana tumechagua kuja kwa kikundi kama hiki hapa pia, ili watoto wasifanye nini? Wasibaki nyuma, kama vile sisi wenyewe hata nchi hatutaki nchi nyingine zifanye nini? Zibaki nyuma, nyingine zikiwa juu sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kimsingi hayo ndio malengo ya kusherekea siku ya leo.
Nayo kazi ya msingi ya kusafirisha barua na vifurushi kwa njia ya kawaida. Hiyo ni jukumu la msingi ambalo lilikuwepo na shirika limeanza baada ya kuhitajika kwa dhana ya mawasiliano. Mimi na wewe na yule pale tukiwa mbali tunahitaji kuwasiliana. Kama nilivyotoa mfano wa balozi akiondoka Tanzania au mkitaka kumtumia ujumbe kwa lazima muandike ujumbe umfikie. Huko nyuma walikuwa wanatumia watu kwa kukimbia, wanatumia pengine vyombo vya usafiri, wanatumia wanyama, lakini with time ikaenda inabadilika. Sasa walipokuja wale viongozi wa watawala wale wa mwanzo, machifu, wakaanza kutoa symbols kwa kutumia moto, kwa kutumia ngoma, miano aina mbalimbali. Sawa, naenda haraka haraka, lakini historia mtaona historia ya mawasiliano. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa ujumbe kwa wale wanaowatawala kwamba kuna msiba, kuna adui, kuna moto sehemu fulani, kuna wanyama wakali, kwa hiyo njooni tuweze kuwakabiliana nao, sawa, kuweza kusolve yale matatizo. Baada ya muda ikaonekana kwamba wavumbue stamp, na walipovumbua stamp ambayo inatumika kwenye barua sasa, kwa mara ya kwanza huyo bwana alikuwa ni Mwingereza anaitwa Sir Rowland Hill, na mlipaji wa ile stamp kwenye barua alikuwa ni yule anayepokea. Wakaona kuna shida, wakaanza sasa, na wakati watu walikuwa wanapita kwenye mashamba ya watu, wakaanza sasa kwamba mlipaji wa stamp awe ni yule anayetuma. Walipokuja wakoloni wakawa wanahitaji kutoa taarifa kule walikotoka, kwa hiyo wakaja wakaanzisha posta huku Afrika. Kwa hiyo tulipoanzisha jumuiya ya East Africa ikawepo posta tayari ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Wazungu wakawa nazo, baadaye tukabadilisha tukawa na jumuiya ya East Africa, si ndio? Posta ikawa imeanza. Waarabu wakawa na posta, wamekuja Wajerumani posta ipo, wakaja wakuja Uingereza posta ipo, hadi tulipopata uhuru.
Naitwa Elizabeth Norbert Mwankemwa, ni meneja wa kituo hiki cha Ashura Foundation ambao bado sasa hivi tunatumia kwa jina la Mwana. Siko peke yangu, nipo na wafanyakazi wenzangu ambao wananisaidia. Nashukuru sana Kwa kweli hata mimi nilikuwa sijui yani mambo mengi ambayo yanahusiana na posta, lakini leo nimejua kwa sababu tumepata maelezo ya kutosha, tumejifunza na naamini na watoto wengine wote wameshatambua na tutaendelea kujifunza zaidi. Nilianza na watoto 63, lakini kwa sababu hivi vituo vinakuwa na watoto kesi tofauti tofauti, wengine wanakuwa wamepotea, wengine wanakuwa wametelekezwa. Kwa wale ambao walikuwa wamepotea, Mungu alisaidia tukaweza kuunganisha na familia zao. Kwa hiyo tuliwaunganisha. Kwa sasa hivi nina watoto 53, wavulana 29 na wasichana wako 24. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupa nafasi ya pekee kwa ajili ya kuweza kupokea watoto mbalimbali. Kwa kweli kwa kile ambacho mmekileta leo, Mungu awabariki sana. Inawezekana kuna wengine wanaleta vitu wanasema ni vichache. Sisi kwetu ni vingi sana kwa sababu hatukuwaita wala hatukuwapigia simu, lakini ni Mungu mwenyewe huko aliko akawasihi kwamba hebu nendeni mahali fulani, kama mlivyosema kuna mahali ambapo mtakiwa muende. Lakini kwa kuwa ilikuwa mipango ya Mungu, kuna mambo yakawa yameingiliana ili tu mje huku. Kwa hiyo ni neema ya Mungu, sisi kwetu ni neema. Na hata kama mngekuja na chumvi tu, hiyo kwetu bado ni msaada mkubwa sana, kwa sababu hatujatoa hela kwenda kununua. Kwa kweli mlichokileta kwetu ni cha thamani sana na tunakipokea kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana pale ambako mmetoa, akawazidishie, akabariki kazi za mikono yenu, na watu wote ambao wameweka mkono wao pale, Mungu akazidi kuwabariki na mkaendelee kuwa na moyo wa upendo kuwakumbuka watoto kama hawa.
Amen. Amen.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.